Katika maisha unapaswa kuwa na ndoto. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na ndoto. You must have a dream. Sasa nimewahi kujiuliza ya kwamba hivi ndoto ni nini? Na mtu mmoja akaniambia ndoto ni ile ambayo unaota ukiwa umelala. Is that a dream? Mtu mwingine akaniambia hapana, ndoto sio ile ambayo unaota ukiwa umelala, lakini ndoto ni ile ambayo inakufanya usilale. Yaani kwa mfano unasema mimi nataka kujenga, kwa hiyo kwa sababu hiyo hupati usingizi. Hiyo ndio ndoto. Unasema ya kwamba mimi nataka niende shule, hupati usingizi kwa sababu hiyo. Hiyo ndio ndoto hiyo. Unasema ya kwamba mimi katika maisha yangu ninataka nimiliki kitu fulani. Kwa hiyo unakuta hiko kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako kinakunyima usingizi. Hiyo ndiyo ambayo inaitwa nini jamani? Ndoto. Haya, muulize mwenzio, ndoto yako katika maisha yako ni nini?
Ndoto yako katika maisha yako ni nini?
Ni kitu gani ambacho wewe kinakunyima usingizi?
Kitu gani kinakunyima usingizi?
Niliwahi kusema mahala fulani ya kwamba sehemu ambayo ina utajiri duniani kuliko sehemu nyingine yoyote ile ni makaburini, kwa sababu wamekufa watu ambao walikuwa na ndoto pana ya kwamba few years to come nitakuwa sehemu fulani, hawajaachieve ndoto yao. Wamekufa watu ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba miaka inayokuja watafika katika kiwango fulani cha maisha, alafu hawajatimiza ndoto zao. Kwa hiyo makaburini ni sehemu ambayo imelala utajiri wa fikra na mawazo, na ndio maana semina kama hizi ni za kukusaidia wewe kufanya ndoto yako iwe hai. Kama umenielewa piga kelele. Ndio maana sasa natabiri, sema tabiri. I prophesy, sema prophesy. Miaka 5 ijayo watakuwepo vijana hapa ambao wananisikiliza, ambao watatimiza ndoto za maisha yao. Ninatabiri miaka 5 ijayo wako mabinti hapo watu wanawachukulia poa, lakini watatimiza ndoto zao. I prophesy miaka 5 ijayo kuna vijana hapa watu wanawachukulia simple, wataachieve ndoto zao. Haya, sasa tuishie hapa. Oho, ndio ulikuwa unaanza, mimi nadhani tusubiri episode nyingine. Sasa hebu tutoe zawadi tena kidogo. Nadhani kiongozi Irene, unaonaje tufanye hili jambo?
Nipo hapa. Itakuwa ni
Hebu njoo bwana, njoo bwana. Kuna watu tunataka tuwapatie zawadi kidogo hapa kwa ajili ya kazi yao njema. Kiongozi, hebu mpe muziki tu kidogo kiongozi.
kabisa.